Ferdinand Waititu. Big up kwanza mzee. Sasa from pale hivyo Prison Break, kuna ule karao fulani mwenye anaitangwa bradbellick. Ndio huyo hapa hivi chini. Usikii nimeangalia hii picha mpaka nashangaa Waititu ako wapi bana. Mimi naona tu Bellick mazee. Sasa unasikia aje? Vile tunabonga saa hizi Waititu ni mtu mwenye ako ndani. Si unajua hapo hivyo kama 1.5 month ama tuseme 2 months imeisha. Ubazenga alipatikana na makosa ya kuwa aliibia kaunti yake 500 million and as a result akamwisha 10%. Lakini sasa yeye hakuilipa. Ubazenga niliona stories za ameapila ama ni aje, mara akagonjeka akapona. Mimi hata nimeona hii picha nikashtuka, kwani mpaka watu wako na pesa wanavaa tu kunguru kama hawa watu wengine. We Bolo Bespoke, siongee na serikali wakupatie hii mradi ya kushonea matajiri kunguru zao mazee. Juu sasa uanga ni very bad. Sasa saizi vile tunabonga, huyu Bazenga ana serve sentence yake, na mimi nikiangalia ni vizuri akiserve yeye, lakini mimi ukiniuliza ni hawa watu wa EACC wakiamua basi ni kukua wakali kwa magovernors, si watashika magovernors wote ama watashika kila mtu kwa serikali, tubaki tukijigovern, kwa sababu hakuna hata mmoja mwenye unaweza angalia hivi useme ati mikono zake ni safi, like hata yeye hata yuko kwa makosa. Kama amri jeshi wetu watu wa OCCRP walimshika wakasema ako na mangori. Ukikuja tena kwa hawa watu wote unasikianga watu wako na kesi hapa, mwingine ako na kesi hapa, na ndio maana ama Bazenga huanga wanapigana ma blackmail juu hakuna mwenye ni msafi. Sasa whatever is happening to Waititu ni very unfortunate because in as much as kuna watu wanataka tuione vizuri kama yeye ni mgondi vile iliekwa na koti, ni pia vizuri tuangalie yeye. Imagine for example angekuwa ana support watu wenye wako kwa serikali. Na unajua huyu Bazenga alitafutiwa makosa, si alitafutiwa na that already ziko, ni makosa zilikuwa huko hivyo za kitambo. So vile tunabonga saa hizi, si juzi kumekuwa na sijui edible oil, kumekuwa na hiyo scandal juzi na sijui kumekuwa na sugar oil scandal ingine, sijui watu wananunua mercury ama wananunua nini. Kama watu walikuwa wanauza mercury wako nje, mse kama Waititu ni nani? Lakini wewe Waititu bana, unajua game ni game bana. Hata mimi ukiniambia nikae ndani na niko na 500M mahali, si kwanza hata mimi nikae ndani alafu nichomoke. Lakini sasa swali ni huyu Bazenga juu alimfunga hizo miaka zote, atamaliza hizo miaka zote huko hivyo ndani kweli, ama ni mchezo wa town atafika mahali ile administration nyingine ikiingia, now that yeye kulingana na kina Gachagua ni hiyo mbugi yao ni ati wanaamini wataingia wampardon wamchuje. Imagine sasa watoe Waititu ndani alafu wakuja wampatie head of EACC. Uanga ni very bad.